Zahama za mwisho wa dunia. Wasiwasi ulioenea pote kuhusu wakati ujao. Wakati huu wa sasa ni wa shauku kubwa sana kwa wote wenye uhai, watawala na viongozi, watu washikao nyadhifa za amana na mamlaka, wanaume na wanawake wa matabaka yote wenye uwezo mkubwa wa kiakili. Wameelekeza mawazo yao katika matukio yanayotokea mahali pote kutuzunguka. Wanaangalia kwa makini mahusiano yaliyopo miongoni mwa mataifa. Wanaona msukumo mkali unaotawala kila kipengele cha kidunia na wanatambua kuwa jambo fulani kubwa na la kukata shauri liko mbele kutokea, kwamba ulimwengu uko ukingoni mwa zahama kuu. Majanga makubwa katika nchi kavu na bahari, hali ya machafuko ya jamii, tetesi za vita na matukio ya kutisha. Mambo haya yanaashiria matukio makubwa mno yanayokaribia. Mawakala wa uovu wanaunganisha nguvu zao na kujiimarisha. Wanajiimarisha kwa ajili ya zahama kuu ya mwisho. Mabadiliko makubwa yanakaribia kutokea katika ulimwengu wetu, na harakati za mwisho zitatokea kwa kasi sana. Nyakati za taabu zinazokaribia kuja. Wakati wa taabu ambayo itaongezeka hadi mwisho umekaribia sana. Hatuna muda wa kupoteza. Ulimwengu unatikiswa na roho ya vita. Unabii wa sura ya 11 wa kitabu cha Danieli unakaribia kufikia utimizwaji wake wa mwisho. Wakati wa taabu sana, taabu ambayo mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwapo taifa. Danieli 12 fungu la kwanza. Uko karibu sana kutufikia, nasi tu kama wale wanawali waliolala. Hatuna budi kuamka na kumwomba Bwana Yesu aiweke mikono yake ya milele chini yetu na kutubeba na kutupitisha katika wakati wa adha ulio mbele yetu. Ulimwengu unaendelea kuzama zaidi na zaidi kwenye uhalifu. Siku si nyingi taabu kuu itainuka miongoni mwa mataifa, taabu ambayo haitakoma mpaka Yesu ajapo. Tuko ukingoni kabisa mwa wakati wa taabu na fadhaa ambazo zinategemewa kwa nadra sana ziko mbele yetu. Tunasimama kwenye kilele cha zahama ya vizazi vyote. Hukumu za Mungu zitafuatana kwa mfululizo wa haraka haraka, moja baada ya nyingine. Moto na mafuriko na tetemeko la ardhi pamoja na vita na umwagaji damu. Kuna nyakati tufani mbele yetu, lakini hebu tusitamke neno moja la kutokuwa na imani au la kukatisha tamaa. Siku zote Mungu amekuwa akionya kuhusu hukumu zinazokuja. Mungu amewapa wanadamu maonyo daima kuhusu hukumu zijazo. Wale waliokuwa na imani katika ujumbe wake ulioletwa kwao kwa wakati wao, na wale waliotimiza imani yao katika kutii amri zake, waliokoka na kujiepusha na hukumu zilizowapata wale wasiotii na wasioamini. Neno lililomjia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu. Nuhu alitii naye akaokolewa. Ujumbe ulimjia Lutu, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Mwanzo 7 fungu la kwanza na Mwanzo 19 fungu la 14. Lutu alijiweka chini ya uangalizi wa wajumbe wa mbinguni naye akaokolewa. Hivyo ndivyo wanafunzi wa Kristo walivyopewa maonyo ya maangamizi ya Yerusalemu. Wale waliotazamia dalili za maangamizi yajayo na wakakimbia kutoka kwenye mji huo walijiepusha na maangamizi. Vivyo hivyo sasa tumepewa onyo la kuja kwa Kristo mara ya pili na maangamizi yatakayoukumba ulimwengu wote. Wale watakaozingatia onyo hili wataokolewa. Mungu ametujulisha cha kutazamia katika siku zetu. Kabla ya kusulubiwa kwake, Mwokozi aliwaeleza wanafunzi wake kwamba angeuawa na kufufuka tena kutoka kaburini. Na malaika Walikuwepo ili kukazia maneno yake akilini na mioyoni. Lakini wanafunzi walikuwa wanatazamia wokovu wa muda kitambo tu katika kuondokana na mateso ya Warumi, na hawakustahimili wazo kuwa yeye ambaye matumaini yao yote yamejengwa kwake atakabiliwa na kifo cha fedheha. Maneno yaliyotakiwa kuyakumbuka yaliondolewa akilini mwao, na wakati wa kujaribiwa ulipofika, uliwakuta wakiwa hawajajiandaa. Kifo cha Yesu kiliangamiza matumaini yao yote, kana kwamba hakuwa amewaonya hapo kabla. Vivyo hivyo katika unabii, mambo yajayo yamefunuliwa kwetu bayana kama yalivyofunuliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo. Matukio yanayohusiana na kufungwa kwa mlango wa rehema na kazi ya maangamizi kwa ajili ya wakati wa taabu yameelezwa kwa uwazi. Lakini wengi sana hawana ufahamu wa kweli hizi za muhimu kuliko vile ambavyo hayakuwa yamefunuliwa kamwe. Unabii wa siku za mwisho unadai uangalifu wetu. Ndipo nikaona malaika mwingine watatu, Ufunuo 14 fungu la 9 na hadi 11. Malaika yule aliyeambatana pamoja nami alisema, kazi yake ni ya kuogofya, utume wake ni wa kutisha. Yeye ndiye malaika atakayetenganisha ngano na magugu na kutia muhuri au kufunga ngano kwa pamoja kwa ajili ya ghala la mbinguni. Mambo haya yanapaswa kushughulisha sana akili yote na mawazo yote. Tutalazimika kusimama mbele za mahakimu ili kujibu shutuma kuhusu utii wetu kwa sheria ya Mungu na kuweka bayana sababu za imani yetu. Na vijana wanapaswa kuyaelewa mambo haya. Wanapaswa kujua mambo ambayo yatatokea kabla ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Mambo haya yanahusu usalama wetu wa milele, na hivyo walimu na wanafunzi wanawajibika kuyapatia uangalizi zaidi. Tunapaswa kujifunza alama kuu za njiani zinazoonesha nyakati tunamoishi. Wale wanaojisalimisha chini ya udhibiti wa Mungu ili kuongozwa na kuelekezwa naye wataelewa mienendo madhubuti ya matukio yaliyoamriwa na Mungu ili kutokea. Tunapaswa kuona katika historia utimizwaji wa unabii, kujifunza utendaji wa Mungu katika harakati mbalimbali za matengenezo na kufahamu maendeleo ya matukio katika mchakato wa kuungana kwa mataifa kwa ajili ya pambano la mwisho la vita kuu. Jifunze hasa vitabu vya Danieli na Ufunuo. Lipo hitaji la kujifunza neno la Mungu kwa ukaribu zaidi, hasa vitabu vya Danieli na Ufunuo vingepaswa kupewa uangalifu ambao haujawahi kutokea kamwe. Nuru ambayo Danieli alipokea kutoka kwa Mungu ilitolewa hususan kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Hebu tusome na kujifunza sura ya 12 ya Danieli. Ni onyo ambalo sote tutahitaji kulielewa kabla ya wakati wa mwisho. Kitabu cha mwisho cha maandiko ya Agano Jipya kimejaa kweli zinazohitaji kuzielewa. Utabiri wa kitabu cha Ufunuo ambao bado haujatimia utatimizwa hivi karibuni. Unabii huu hauna budi sasa kusomwa kwa makini na watu wa Mungu na unapaswa kueleweka vizuri. Hauufichi ukweli, bali hutangulia kuonya kwa wazi, ukituambia kile kitakachotokea baadaye. Ujumbe wa dhati ambao umetolewa katika mpangilio wake kwenye kitabu cha Ufunuo hauna budi kuchukua nafasi ya kwanza katika akili za watu wa Mungu. Somo hili linapaswa kudumishwa kwa watu. Wako wengi wasioelewa unabii unaohusu siku hizi na ni lazima waelimishwe. Ni wajibu wa wote, walinzi na walei kwa pamoja kupiga tarumbeta kwa mlio maalum. Hebu sasa walinzi wapaze sauti zao na kutoa ujumbe ambao ni ukweli wa sasa kwa wakati huu.
Hebu tuwaoneshe watu mahali tulipo katika historia ya unabii. Kuna siku ambayo Mungu ameiteua kwa ajili ya kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Unabii unatimia kwa haraka. Mambo mengi zaidi na zaidi yanapaswa kusemwa kuhusu masomo haya yenye umuhimu mno. Siku imefika ambayo hatima ya roho za watu itaamuliwa milele. Juhudi kubwa zinapaswa kuchukuliwa ili kudumisha somo hili kwa watu. Ukweli wa dhati hauna budi kudumishwa, sio tu kwa watu wa ulimwengu, bali pia katika makanisa yetu wenyewe, kwamba siku ya Bwana itakuja ghafla pasipo kutazamiwa. Onyo la kuogofya la unabii limeelekezwa na kutolewa kwa kila roho. Hebu pasiwepo na mtu yeyote atakayejisikia kuwa juu salama kutokana na hatari ya kushtukizwa. Hebu tafsiri ya mtu yeyote kuhusu unabii isikuondolee imani ya maarifa ya matukio yanayoonyesha kuwa tukio hili kuu li karibu sana. Kudumisha matukio ya siku zijazo katika mtazamo sahihi. Kwa sasa hatuna uwezo wa kueleza kwa usahihi kamili matukio yatakayotokea katika ulimwengu wetu katika siku za usoni. Lakini tunafahamu jambo hili kuwa huu ndio wakati ambao tunapaswa kukesha katika maombi, kwa maana siku ya Bwana i karibu sana. Chapa ya mnyama ni ile ambayo imekuwa ikibainishwa na kutangazwa. Sio mambo yote yanayohusiana na suala hili yameshaeleweka tayari na wala hayataeleweka mpaka wakati wa kukunjuliwa kwa ukurasa. Wengi wataacha majukumu, faraja na baraka za wakati wa sasa, na hivyo kutafuta taabu inayohusiana na zahama ijayo. Huku ni kujiletea wakati wa taabu kabla ya wakati wake, na hatutapokea neema yoyote kwa ajili ya nyakati za taabu kama hizi zilizoharakishwa kabla ya wakati wake. Kuna wakati wa taabu unaowajia watu wa Mungu, lakini hatupaswi kuwasilisha jambo hilo kwa watu kila wakati na kuwahimiza wawe na wakati wa taabu kabla ya wakati wake. Kutakuwa na kupepetwa miongoni mwa watu wa Mungu, lakini huo sio ukweli wa sasa wa kuyapelekea makanisa.